Na huko Taiwan zaidi ya watu 100 bado hawajulikani walipo, ikiwa zimepita siku 2 baada ya tetemeko kubwa la ardhi kupoteza maisha ya watu 35 kusini mwa Taiwan. Mamlaka nchini humo zimesema hivi leo kuwa zimefanikiwa kumwokoa mwanamke mmoja akiwa hai baada ya kufunikwa kwenye kifusi kwa saa 52. Takwimu zinaonyesha kuwa tetemeko hilo la ukubwa wa 6.4 Richter liliwajeruhi watu 500 katika mji wa Tatian, huku watu 117 wakiwa bado hawajapatikana. Wengi kati yao ni wale waliokuwa wakikaa kwenye jengo la ghorofa 16 lililoporomoka hivi karibuni. Tetemeko hilo ni kubwa kabisa kutokea nchini Taiwan ndani ya kipindi cha miaka 15 iliyopita. La mwisho kabisa lilikuwa mwaka 1999 lenye ukubwa wa Richter 7.3 ambalo lilipoteza maisha ya watu 2400 nchini humo.